Ni siku nyingine ndani ya kambi ya Miss Universe Tanzania 2025 na mafunzo ya digital branding yameshaanza.
Kwa hiyo vyovyote unavyotengeneza brand yako, hao mnaotaka kuwa mainfluencer, hakikisha kwamba unachokileta on table brands wanakitaka. Brand siku hizi they don't, yani they want beyond followers. Kwanza, kwa nini wanataka kufanya kazi na, why do they want to work with social media personalities? Mnahisi kwa nini? Kwa nini brands siku hizi, kwa mfano unaweza kukuta Tigo sijui nini, wanatumia sana ma-influencer. Kwa nini? Kila influencer ana nini? Ana watu wake, ana jamii yake, na ana namna yake ya kufikisha ujumbe, na watu wanaomfuatilia wanamuelewa. Kwa hiyo wanachokifanya wanasema, okay, you know what? In this campaign, maybe we have a phone. We want to make sure that the sales goes up. You understand? We want people, the people from universities. We want people, maybe ladies who love themselves. Also, we want people who are very local in the community and everything. And they're like, okay, on the table, what names do we have? Okay? What names do we have so that we can reach to those people? Because unfortunately, brand hawawezi kuwafikia wale watu wote kwa pamoja. Kwa hiyo wanaanza, okay, Warda anawafikia watu, she can reach people who are very local. Okay, there is a lady, Naomi. Naomi can reach university students. There's William. William can reach men who are maybe aged between this and this. Unaweza kuona hapo sasa kwamba kila influencer anayeletwa mule analetwa kwa purpose. Because of their value, because of their what? Ndo analetwa pale influencer. Hatuwezi kukutaja jina kwa sababu una followers wengi. No. Tunataja kwa jina kwa sababu Warda anaongeaga zile stories zake anavyoelezea, anaelezea vizuri. Kwa hiyo ataelezea product yetu vizuri yule. Yule tumpe deal. You understand? That is beyond beauty. You understand? There are more beautiful women than me who pose, who dress up so good than me. But my value is what landed me that deal. And I won't lie to you ladies, these deals zina hela. Zina hela. There is money. I am not lying to you right now. There is money, proper good money. Or if you're a good content creator, if you build your brand vizuri, remember, personal brand ndo nacho kitakacho kupeleka mbele. Yani remember kwamba personal brand ndo unachotembea nacho, it's your luck. Watu wanachosema, I am luck, I got this, I'm luck. To us, luck is personal brand. It's our brand. Ndo kitakachotupeleka mbele. Na ukisha kuwa na brand yako, hapo sasa ndo unaanza kutengeneza price ya kazi zako. Kwa hiyo hawa wanataka niwapostie video. Okay, video moja kwa mimi natengeneza kwa shilingi 300,000 au 500,000 au 1,000,000 au wherever, because this is the value that I bring to the table. You want take, you don't want go. Okay? Unatengeneza package yako. Na naomba niwaambie kuna hela. Nadhani content creators wanalipwa, influencers wanalipwa hela nyingi kuliko hata daktari Tanzania hii. I tell you. Nataka niwape exercise. Tunarudi pale kwenye safety pale. Napakumbuka pale kwenye safety, eh? Okay. I'm giving you 3 scenarios. I'm giving you 3. Nawapa scenarios tatu. These 3 scenarios, each scenario you will tell me. Uta decide kwamba hii scenario tuta respond au hatuto respond. Hiyo ni kwenye social media hapo. Sawa? Hii ni comment ambayo tuta respond au hatuto respond. Okay? Scenario number 1. Mtu amecomment amesema kwamba wewe ni mbaya, kwanza upendezi, kwanza una sura kama ya baba yako. Like you have your father's face and you are ugly, you are not beautiful. Yeah. Okay? Umeshaandika hiyo eh?
Scenario namba 2. Mtu aandike kwamba wanawake siku hizi mnapigwa kwa sababu ya jeuri. Wanawake siku hizi mnapigwa kwa sababu ya jeuri. Women these days, you're getting beaten because you are arrogant. Somebody comments that on your page. Okay? Scenario number 3. Someone comments or DM you and say anaomba pesa. Naomba pesa. Naomba hela. We ni dada mzuri, naomba hela. Sawa. Those 3 scenarios, I want you as a group to discuss if you are responding or you're not responding. Okay? If you're responding, why? And if you're not responding, kwa nini mmeamua kuchagua hiyo? Okay? 5 minutes, 5 minutes. Alafu mkishamaliza, I would like to see you ladies come here as a group, and then one will present, okay? Okay, let's get hands on, girls.
Kwenye hiyo ya kwanza kwamba mi ni mbaya na nimefanana na baba yangu, sintajibu kwa sababu kweli nimefanana na baba yangu and because I know my worth, nitasimamia kile kitu ambacho nakijua mimi and my value. So I will not respond to that. Thank you.
Katika hii statement ya pili ambayo inasema wanawake siku hizi wanapigwa kwa sababu ya kiburi. As a group tumekubaliana kwamba tuna respond. Tuna respondije? Kwa kuelimisha jamii kwamba kwanza kabisa hichi kitendo kinapingana na maadili ya kibinadamu. Lakini pia mwanaume wa kweli katika suala la kumpiga mwanamke inaonyesha wazi kwamba hajiamini, lakini pia hajitambui. Mwanaume wa kweli anasimama katika kutatua tatizo. Umeona? Lakini pia haijalishi mwanamke ana kiburi au hana kiburi. Hii inapaswa ukae chini umueleweshe, anapaswa kufanya hiki, hiki na hiki, lakini sio kumpiga. Kwa hiyo kupiga kwa mwanamke sio solution. Asante.
Okay, kwenye scene ya tatu ambayo mtu akikufuata direct anakwambia dada wewe ni mzuri naomba hela. Kwenye hii comment sisi hatutojibu kwa sababu mtu ambaye ana shida serious hawezi akakufuata direct anakwambia dada wewe ni mzuri naomba hela. Atakuelezea shida yake ni ipi. Unless amekuja kukuelezea exactly kwamba nina shida moja, mbili, tatu, naomba unisaidie. Mtu mwingine ana tatizo kweli na amekufuata wewe kwa sababu una platform. Hata kama hautomsaidia kwa kumpa pesa, unaweza ukamrecommend kwenye NGOs au foundations ambazo zinaweza zikamsaidia au ukamtangaza kupitia platform yako kama atakuwa okay with that. Lakini direct tu dada wewe ni mzuri naomba hela, hapana. Sababu ni watu wangapi watakufuata wanakwambia tu dada wewe ni mzuri naomba hela, utawapa hela watu wangapi? Yes, asanteni.
Kwa nini tumefanya hii exercise?
Thank you very much. And I believe one of among the purpose of why we did this exercise is to train you that jibu lako utakalotoa kwenye social media or any other platform ndio litakalo define brand yako. Thank you very much.
Perfect. But also, this exercise teaches us to take a moment to reflect and to decide, okay? At the end of the day, before you answer any comment, as we did here, we did a group discussion, but it's what you're going to do with you and your head, okay? You see a comment, you analyze in your head, is this something that I want to respond to? Is this important? If it is important, how can I respond to without ruining my reputation or ruining my brand? Always remember to take a step back before you respond to someone, okay? After all, you don't know who you're responding to.
Most probably you're responding to a president of United Republic of Tanzania parody account. She's just trying to, you know? Yeah, always take a moment and reflect. Thank you so much for giving me a space to teach you something. I hope you got a one or thing. And I am so happy to meet you, and I wish you all the best.
I was taking a lot of notes because she taught us so much about content creation, how to be brands, how to manage our brands as well. And I learned so much from that class. So immediately after the class, I had to put the ladies to a test because every session that we have with these girls, we want to practice what we preach. We want to show them exactly how the universe out there works. So, hello, ladies! Hello, universe! Habari Tanzania! You look amazing. You already look like you're already going to Miss Universe. I love the power stand. So ladies, now that we had a beautiful class, a beautiful session with Miss Wada, did you enjoy it? I learned so much about social media, about branding, about becoming a brand, and I can't wait to see all of you as powerful brands out there. Okay? But now that we've been in class learning so much about social media, about branding, about marketing, and everything that she's been teaching us, we are going to taste your abilities. And we do have a challenge.
Kabla ya kuendelea na masomo mengine, waliamua kuchangamka kidogo na michezo. Na mchezo mwingine ukaanza.
Kuna yellow, green na blue, si ndio? Ile ambayo mimi nitataja, atakayegusa kwa wakati huo, akigusa tofauti, ina maana anatoka nje ya mchezo. 3, yellow.
Haya, mchezo wa mwisho sasa. Kwa challenge hii ilihitaji wafungue mioyo yao. Kuna waliolemewa. Kundi la kwanza lilikuwa kutoka Dar es Salaam.
Habari Tanzania. Hello universe. Today I don't have so much energy to say hello universe because this was a very traumatizing experience, not just for me.
And not just for my region, but for other regions too.
One of the sessions that we had was a personality class. The first session, if I remember very well with the girls, it was a personality class and a workshop where we were teaching them how to grow their personality, how to be thick-skinned, teaching them to be women of valor, women of substance, and to love themselves. But I was very, very shocked that even after having the personality class, I witnessed so many girls break down during the diary confessions, the very first diary confessions that they did. And specifically, there was this one girl that everyone in class kept mentioning.
So normally, people say I'm robotic and I don't feel. But I thought life gave me more traumatic experiences that it made me feel so numb until today. All these girls here from Dar es Salaam, Zanzibar, Mbeya, Dodoma, Arusha. It's just been literally like 5 days. It's not even a week. But I feel connected to each one of them. And I feel their pain. The girl who didn't know how to feel is finally feeling something. And I'm not saying this because maybe it's the script or maybe because other regions said that. But I feel me, myself, I have flaws. I thought I was a perfectionist, but no, I have flaws. And I figured it out today in this challenge. We were working under pressure. We have like 10 minutes to present and we were the first team. So it was too much work and we wanted to make this so perfect that we messed up. So today I learned that being a perfectionist, we messed up. And honestly, this is coming from my heart. And I remember telling Mr. Joram that when he said, we thought he was joking. We're like, no, nobody's going home. Mostly not from my region. Because I came with my sisters all the way from the auditions. I met the rest here, but them, nimetoka nao mbali. So, and I wish to see all of them live their dreams. I believe, mi nikitoka pale nje, bana kutakuwa na many opportunities for me. Hello, I'm a go-getter. So I believe nitapata other platforms out there where I will still raise my voice and I will still go with my advocacy and I will still show the world who Shifa Adam is. So for today, I would like to eliminate myself.
I'm going to eliminate myself because I see maybe
Na kundi la Dodoma pia walikuwa na ya kwao ya kusema.
I'm going to eliminate Faith myself because I see everyone is struggling for his, I mean for her own purpose. Everyone is here because of her purpose. I'm not going to eliminate anyone, maybe me, because I see there is a chance, not only today. I'm here not because I want this crown. I'm here for a purpose. So if not today, I will do tomorrow. If not tomorrow, I'll do next year. So I'm ready to be eliminated because not only in Miss Universe, but I can do my purpose in anywhere. Thank you.
Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea. Mfano rahisi tu ni leo asubuhi tulikuwa tunafanya mazoezi like workout, and nilikuwa niko wa mwisho kwenye line, and ikatokea Mr. Joram akawa na shout like, "The ones at the back, you are lazy." So ilikuwa ni ngumu kwangu kwa sababu niko ni wa mwisho ndio, lakini walioko mbele yangu wananinyima kupita, hatua zangu ni ndefu. So